Ya kueleza chochote ambacho unakiona ni chema kuelekea mchezo unaokwenda kucheza. Kwa hiyo kesho ni siku ambayo tunahitaji tuvunje mwiko wa Yanga. Nasikia wanasema wana mechi 47 hawajafungwa, yani hawajapoteza pointi 3 katika mechi 47 mfululizo. Sasa kwa nini tusiwe sisi Ruvu Shooting kuanza kuvunja mwiko huo? Kwa wale ambao walifuatilia hata katika msimu uliomalizika, nadhani wanaweza wakawa mashahidi wazuri kwenye ule mchezo uliochezwa uwanja wa Tanganyika pale Kigoma, mwisho wa leli, ni nini tulifanya. Sasa kupitia mchezo wa kesho tunataka tudhihirishe kwamba kilichofanyika kule Lake Tanganyika msimu uliomalizika tunao uwezo kesho. Nadhani wanaodhani haiwezekani baada ya dakika 90 wataamini kwamba inawezekana. Pointi 3 Tanzania fanya hiki ninachokushauri kwa sasa. Kesho Barcelona ya Bongo kwenda kujionesha na kwenda kuandika kitu. Nadhani Simba 13, kwa hiyo 12, Yanga na kuwa chini yetu. Basi ndivyo hivyo tunapasua anga. Tumesema sherehe zetu za ubingwa mwaka huu tutaelekea Spain. Kwa hiyo maandalizi ya ubingwa Spain. Na ndivyo hivyo unavyotuona tumeanza kupiga suti kalikali kushangilia na kusherehekea ubingwa wetu wa ligi kuu Tanzania bara karibuni. Mchezo wa kesho viingilio vyake ni rahisi sana, rafiki. VIP A ni shilingi 15, VIP ni shilingi 10,000, ni shilingi 5,000. Kwa hiyo ni viingilio rafiki ambavyo kila mmoja anaweza akamudu aje angalie kandanda ambayo imekwenda shule sana.
Tumalizie na hili. Wewe umekuwa ni moja kati ya wasemaji nguri, ma legend kwenye kijana mdogo kabisa. Ali Kamwe amekuwa msemaji mpya, afisa habari kwa klabu yao. Mshauri Ali Kamwe katika tasnia michakato ya kuhakikisha kwamba klabu na nembo ya klabu ya Yanga inafika vizuri kimataifa, kama ambavyo wewe umefanya Ruvu Shooting kwa moja kati ya vilabu ambavyo vinaogopeka nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja kupitia maneno na kauli zako za kibabe.
Ya, mimi nimshukuru kwanza kwa kuteuliwa kuwa msemaji wa klabu hiyo, moja ya klabu kongwe wengi katika watu takriban milioni 60, ukaonekana wewe ufanye hiyo kazi, basi umeaminika sana. Sasa kwa kuaminika huko na uadilifu ili afurahishe wale wanaomtazama na kumsikiliza. Unapofanya kazi ya kuhabarisha watu nini kimetokea kwenye klabu yako kwa kebehi, si madharau, kwamba kwa kufanya hivyo ndipo wewe utaweza kuwa maarufu au kufahamika. Unakuwa unapotea kwa sababu itaonekana hauna maadili katika tasnia hii unayofanya kazi. Ongeze na nishukuru kwamba haifanye kwa sababu mashabiki wake wanahitaji kuhamasisha hali ya mafanikio zaidi na brand iweze kuongezeka kitaifa na kimataifa, lakini hilo litakuwa jema.
Tukiifanya kwa uadilifu.
Basi nikutakie jioni njema.
Nikushukuruni, asanteni sana, karibuni kesho basi mshuhudie Barcelona ya Bongo ikiangamiza watu mapema kweupe.